Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Namuona golikipa Mbrazili Jefferson Luiz pamoja na beki ambaye ametoka Kameruni Che Malone. Katika mfumo wa Robertinho ambao wanatumia msimu uliopita, Robertinho alikuwa anatumia mfumo wa 4-2-3-1. I mean nyuma alikuwa na Shomari Kapombe, Shabalala, Inonga Onyango, viungo wawili wa Kabaji alikuwa na Kamzamiru pamoja na Kanuti, watu watatu juu ambao walikuwa wanacheza kama viungo washambuliaji alikuwa na Clatous Chota Chama, anakaa Ntibanzokiza, anakaa Kibu Denis, anakaa pamoja mbele Jean Othos Baleke. Katika mfumo wa 4-2-3-1 watu wote wa mbele ambao walikuwa wanacheza walimpa kile kitu ambacho Robertinho alikuwa anakihitaji. Tazama namba za Chama msimu uliopita assist 14, tazama namba za Ntibanzokiza msimu uliopita goli 17 assist 12. Tazama Kibu Denis, mfumo wa Robertinho ni mfumo ambao anapenda kupress kuanzia juu, yani timu pinzani hairuhusu ianzishe mashambulizi wakiwa kwao, anawabana timu pinzani wao wanapiga counter attack. Kwa hiyo katika ule mfumo ambao wa kukabia juu, mtu namba moja ambaye yupo anamuofa kocha Robertinho alikuwa ni Kibu Denis. Tazama goli ambalo wanafungwa Yanga. Yanga katika mechi ambao wanafungwa 2-0 na Simba. Simba ilianza kufanya pressing juu, Kibu Denis anachukua mpira anaenda kufunga. Rudi tena katika uwanja wa Mohamed wa tano, Simba na Raja Casablanca. Raja Casablanca anamfunga Simba goli 3-1. Angalia goli alilofunga Jean Othos Baleke, ni pressing ambayo imefanyika juu, wanakamata mpira, Ntiba anampa pasi Baleke, Baleke anafunga goli. Kwa hiyo kwa kuchambua hivyo, hawa watu wote watatu wanne juu pamoja na Jean Othos Baleke ni zaidi shairi wanaenda kuendelea msimu unaokuja, msimu huu katika kikosi cha Simba. Na watazama viungo huyu wa kabaji, kiungo punda Mzamiru Yassin na Mongea Kanuti, the same walimpa mwalimu kile kitu ambacho anakihitaji. Wao kwa pamoja walikuwa wanatumika katika, mmoja anapanda juu anaenda kusaidia kupress katika wale watatu juu ambako ni Mzamiru Yassin, Kanuti kazi yake ilikuwa kushuka chini. Sioni kama Robertinho atabadilisha tena hapo watu. Nafasi ya nyuma namuona Shabalala akiendelea kucheza, namuona Shomari Kapombe akiendelea kucheza, namuona Inonga akiendelea kucheza. Onyango peke yake ndo anaweza kaachwa, ambaye ameachwa ameondoka I mean. Coach Malone anaingia moja kwa moja pamoja na Jefferson Luiz ambaye anaweza kaingia moja kwa moja. Sio rahisi golikipa namba 3 Ali Salim kuendelea kucheza kikosi cha Simba kwa sababu golikipa huyu Brazili amesajiliwa. Kwa hiyo
Hapo hapo kwa golikipa, kuna taarifa ambazo mchana huu zinasambaa kwamba golikipa tayari kule ameshaumia mazoezini. Sasa unamuingizaje mazoezini? Japokuwa sio taarifa rasmi, lakini za ndani kabisa zinaeleza kwamba tayari amekwisha kuumia.
Of course taarifa hizo zipo, lakini sio changamoto kubwa sana kwa Simba kwa sababu mimi naamini mchezaji yote ambaye anavaa jezi ya Simba ni mwanajeshi ambaye muda wote na saa yote inapotokea vita inabidi akapambane. Kwa hiyo Ali Salim inabidi awe ready, ukizingatia kwamba kuna errors kidogo alizionyesha msimu uliopita katika michuano mikubwa, lakini tumeona performance yake, alijitahidi kucheza. Tumeona katika uwanja wa Mohamed wa tano dhidi ya Wydad alifungwa kweli goli la kizembe, lakini tunaona michomo mingi ya hatari aliitoa. Kwa hiyo sio kipindi cha sasa hivi cha Simba kuanza tena kuingia kwenye kuumiza kichwa, inabidi watulie, wamwangalie golikipa wao Jefferson Luiz katika matibabu na uangalizi mzuri, huku kama ikitokea hadi ligi inaanza Jefferson Luiz hajapona, basi hizi mechi za mwanzoni za ligi bila shaka Ali Salim atakaa golini.
Wewe kama mchambuzi, huu usajili wa golikipa, kuna wanasimba ambao wameweza kukubali, lakini pia kuna wanasimba ambao wameweza kukataa kwamba huwezi ukamchukua golikipa ambaye anatoka katika daraja la chini, mbali ya kwamba Brazil na Tanzania ni vitu viwili tofauti kwenye maendeleo ya soka. Wewe kama mchambuzi unaona huyu golikipa Mbrazili akija pale kunako kikosi cha Simba ataweza kufanya makubwa ambayo Aishi Salum Manula alikuwa akiyafanya, kwa sababu tukiangalia anakuja kushika mikoba ya Aishi Salum Manula.
Of course hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba anaweza akaja kuifiti mikoba ya Aishi Manula au kuifiti nafasi ya Aishi Manula, kwa sababu Jefferson Luiz naamini hakuna ambaye amemwona katika mechi, aidha labda tumemwona katika clip YouTube, lakini katika mechi zake za moja kwa moja hakuna aliyemwona. Lakini kitu ambacho nakiamini mimi kama mimi katika modern football au katika timu ambayo imekamilika, of course golikipa ni mtu muhimu sana ndani ya timu, lakini magolikipa wa sasa hivi wa kisasa wanatumika sana katika kuanzisha mashambulizi, na nadhani tumeona hata barani Ulaya Man U wamemchukua Onana. Sio kama Onana alikuwa na kiwango kikubwa sana cha kumzidi De Gea, lakini magolikipa sasa hivi wanasifiwa sana kwa kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo Kabla tujamuongelea tumpe nafasi kwanza, tumpe nafasi katika mechi moja, mbili, tatu hadi nne hadi tano. Baada ya hapo ndo tunaweza tukaja tukatoa komenti zetu. Hadi sasa hivi hatujaona uwezo wake uko wapi katika kudaka na kuanzisha mashambulizi. Watu wote sisi tunaongea kutokana na mfano tu wa ligi aliyotokea, kwa sababu ni mgeni, kwa sababu hatujawahi kumuona katika mechi yote kubwa, lakini kiuhalisia hatuwezi tukamcomment mtu kabla tujamuona. Tunahitaji tumpe nafasi Jefferson Luiz. Naamini kabisa kama akipata nafasi, akiaminika na akiondolewa hizi maneno maneno, pressure akipunguziwa, na mimi atafanya kitu, nataka golini na ataisaidia Simba.
Tukisalia hapo hapo kwenye kikosi cha Simba, wanasema mtoto wa nyumbani amerudi, lakini mtoto wa nyumbani amerudi, inaonekana saizi mwili kalizika, ni kitambi kule nini. Wewe unaona ni atakuja kuperform katika kiwango kile ambacho wana Msimbazi walikuwa wamekiona kwa Luis Jose Miquissone?
E bwana, Luis Jose Miquissone kipenzi cha mashabiki wa Simba. Nadhani katika usajili ambao umefurahiwa sana na mashabiki wa Simba katika usajili uliofanyika msimu huu, basi ni kijana Konde Boy Luis Jose Miquissone. Of course Luis Jose Miquissone no doubt ni mchezaji ambaye anajua na ana kitu. Tumeona vitu alivyovifanya tokea yuko Simba, kacheza Simba msimu, alisajiliwa Januari msimu wa 2019-20, akaja akacheza msimu unaofuata akafanya vizuri klabu bingwa, ndio Simba ikamuuza National Rally. Ni mchezaji ambaye mzuri na ni mchezaji ambaye anakuofa kila kitu. Luis Jose Miquissone anafunga, Luis Jose Miquissone ana assist, Luis Jose Miquissone anajua kukaba. Luis Jose Miquissone ni mchezaji wa mechi kubwa katika mchezaji Tanzania hii ambaye anaweza kuzicheza mechi kubwa. Basi namuongelea bwana mdogo Luis Jose Miquissone. Na kitu cha mwisho ambacho kinamuofa Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye hachagui kiwanja. Luis umpeleke Mkwakwani anacheza, umpeleke CCM Kirumba Mwanza anacheza, umpeleke uwanja wa Ndanda anacheza, umpeleke uwanja wa Namungo anacheza. Ni mchezaji ambaye anakuofa kila kitu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa katika huu usajili uliofanyika, ukiachana na Jefferson Luiz pamoja na Chimaloni ambao nimewainisha wataingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba, basi mchezaji mwingine ambaye kama Robertinho ataamua kumtumia vizuri na kumpa nafasi anaweza akaingia direct katika kikosi cha Simba, basi namuongelea Luis Jose Miquissone, miongoni mwa talenti bora sana ambao Msumbiji wamejaliwa.
Kikosi cha Simba kipo Uturuki kikiendelea kujiweka sawa na msimu mpya mwaka 2023-24. Wamecheza michezo mitatu, wameshinda mchezo mmoja, wametoa sare mchezo mmoja, lakini pia wamepoteza mchezo mmoja. Na leo jioni wana mchezo. Tuzungumzie hii michezo mitatu ambayo umekwisha kuona wamecheza, ni sehemu gani ambako unaona kuna, kwa sababu kuna klipu ndogo ambazo zilikuwa zikisambaa, lakini pia kuna sehemu gani ambako unaona Simba kuna maeneo ambayo wamefanyia maboresho, lakini pia unaona bado kuna sehemu ambako kunatakiwa waweze kufanyia maboresho pia?
Of course hadi sasa hivi Simba kacheza mechi tatu za kirafiki akiwa nchini Uturuki. Mechi ya kwanza amesuluhu 1-1, goli la kwanza anafunga Kibu Denis. Wale wapinzani nadhani walikopo ni kutoka ligi ya Azerbaijani sijui ewa exactly. Ewa wakatoka 1-1. Mechi ya pili Simba anashinda 2-0 kama kawaida, magoli wanafunga wa Tanzania, alifunga John Bocco pamoja na Kibu Denis, kitu kama hicho. Ewa mechi ya tatu usiku ule ule ambao walicheza mchana wakatoka wakashinda 2-0, usiku wakarudiana tena wakafungwa goli 1. Lakini issue sio katika mechi za kirafiki. Mada kubwa ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii ni kwa nini wachezaji wa kigeni katika hizo mechi tatu hawajafunga. Tumetazama mechi zote tatu, waliohusika katika magoli ni Watanzania. Ndio mada ambazo zinaendelea. Kwangu mimi sio muumini sana mimi wa mechi za kirafiki. Tumeona hata huko Ulaya tunashangaa leo Man U kafungwa na timu ambayo haieleweki. Tuliona juzi kati PSG alifungwa 3-2 na timu inaitwa Atokumini sijui ya Japani. Mimi sio muumini sana hizi mechi za kirafiki. Mimi huwaga ni muumini wa mechi za mashindano, mechi yote ambayo ya mashindano, kwa sababu naamini mwalimu kwenye mechi ya mashindano anaweka ile timu katika